Naam, ni watu tunawaona na kujivunia na ni waimbaji, waigizaji ama hata wanahabari maarufu. Lakini licha umaarufu wao, wengi wao wanakabiliwa na changamoto kubwa kudumisha mahusiano yao ama kuwa na ndoa za kudumu.
Bila shaka utafiti unaonyesha kwamba angalau asilimia 52 ya ndoa za waigizaji maarufu wa Hollywood huishia kwenye talaka. Aidha, wanawake ndio walio katika hali mbaya hata zaidi, kwani angalau asilimia 62 ya waigizaji wanawake wa Hollywood hujipata wamepewa talaka.
Kwa jumla, sababu kadha wa kadha zimetolewa kujaribu kueleza ni kwa nini ndoa za watu maarufu ama mahusiano ya wapenzi miongoni mwa watu maarufu huishia kuwa na majonzi. Lakini bado swali kuu ni kwa nini hali iko namna hiyo na ni nini siri ya kufaulu kwa mashauriano ya mapenzi miongoni mwa watu maarufu.
Ili kupata jibu la maswali hayo hii leo tunaungana naye Christina Shusho ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, pamoja na familia ya Navy Kenzo ambao ni Nahreel na mke wake Aika. Wote ni wanamuziki kutoka Tanzania. Mimi ni Roncliffe Odit.
Na mimi ni Hamida Abubakar, ni kukaribisha katika ukurasa wa BBC Swahili. Ukiwa na maoni ama maswali, tafadhali yaweke pale, alafu tutaweza kuwasiliana pamoja katika kipindi hiki. Nitaangalia wawili watatu ambao wameweza kujiunga nasi angalau tuweze kuyajadili haya ambayo tumeyapangia. Asanti Geoffrey Tweve, maana kila wakati anakuwa ni wa kwanza tu kujiunga katika ukurasa wetu. Geoffrey, asante sana kwa kuwa nasi. Eileen Makoye na Katie, asante sana, pamoja na James kuweza kuwa nasi.
Bila shaka. Sasa tuseme hivi, mahusiano ya kimapenzi au ndoa za watu mashuhuri husambaratika kwa sababu kadhaa, ikiwemo upungufu wa hela, kutoaminiana ama shuku, ama wakati mwingine pia utamaduni ambao unakuwa wa kutofautiana, tofauti za umri na hata kuwa na kiburi kwa sababu ya umaarufu unaotokana na kazi tunazofanya. Aidha, wakati mwingine sababu za kimsingi za talaka kama vile mtu kufanya uasherati ama kuwa na mahusiano nje ya ndoa hata hazipo, lakini bado watu wanakosana na kuachana kabisa.
Hii imewaacha wengi na majonzi, huku jamii inayotazama ikijiuliza maswali mengi pasi na kuwa na majibu. Ni kwa nini watu ambao walionekana kupendana sana na kuwa na matumaini ya siku za usoni wakosane na kuachana? Ni kwa nini mara nyingi mahusiano ya watu mashuhuri yanasambaratika? Je, ni kweli kwamba haiwezekani kuwa na umaarufu na bado kufaulu kuwa na ndoa yenye furaha? Hayo ndiyo maswali yetu ya leo tunayoyazungumzia katika kipindi hiki, Ron.
Bila shaka, na ikiwa una swali kama alivyotaja Hamida, ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, andika swali lako pale, kisha tutakuwa tunauliza. Tuanze na familia ya Navy Kenzo, Nahreel na mke wake Aika. Wote hawa ni wanamuziki kutoka nchini Tanzania. Tunao na hivi sasa, wacha niongee nao na nianze na wewe Nahreel. Nahreel amekuwa na mpenziwe Aika, wamekuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 10. Aika ndio huyo hapo, mrembo sana. Aika, labda tuanze na wewe, siri yenu ya kufaulu ni nini katika uhusiano wenu?
Nadhani ni kuelewana, kuheshimiana na kuwekeana mipaka. Hiyo
Naam.
Naam.
ni kitu ambacho sisi tumekuwa tukikipractice kwenye mahusiano yetu na kimetusaidia sana kufika hapa tulipo mpaka leo.
Namwona Nahreel hapo anatabasamu. Kuheshimiana, kuwekeana mipaka, kuelewana. Nahreel, kwa maoni yako wewe, kitu gani ambacho kimewafanya nyinyi wawili mkawa na uhusiano ambao watu wengi wanaota, wanatamani wangekuwa nao?
Sisi kwanza tulikutana tuka connect bila kujua huyu anafanya nini au anafanya nini. Tuliconnect kwanza, lakini tumekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, tumejifunza. Of course sisi hatuko perfect, tunakwaruzana, lakini ndo tumejifunza vitu vingi kutokea kwenye matatizo mengi, ups and down tunasemaga. Na kitu ambacho kimetufanya tuwe strong ni kuwa marafiki wazuri. Nikisema marafiki ni kwamba tunaambiana ukweli kama unavyomwambia rafiki yako ukitaka kumshauri au kumwambia kitu jambo fulani. Kwa hiyo mpaka leo sisi we are good best friends.
Nyinyi ni best friends, marafiki wa kweli Hamida.
Naam, marafiki wa kweli.
Yes, yes, yes,
Na mara nyingi unaambiwa ukitaka kuoa ama kuolewa, olewa na rafiki yako. Ndiposa muwe na ule uhuru wa kuweza kuzungumza na kutatua zile shida ambazo mnakuwa nazo.
yes, kabisa.
Naam, sasa Aika, wewe ni Unafanya nini kuhakikisha kwamba mnakuwa na usawa katika uhusiano wenu kuweza kubalance, kwa sababu una watoto, kando na kuwa nyinyi mnashirikiana pamoja kwenye mziki na Real, mnakaa pamoja ndani ya nyumba moja. Sasa unafanya nini kuweza kuweka balance ya kuona kwamba watoto nina muda wao kuwashughulikia na pia nina muda wa kuweza kutengeza mziki na kuangalia nyumba yangu?
Kusema ukweli, sitajipa credit na kusema kwamba hivi vitu napangilia mimi au na vibalance mimi. Nitampa credit sana Nahreel kwa kushirikiana na mimi. Sioni majukumu kama yameniangukia mimi kwa ajili na watoto. Sioni kwamba nina majukumu kwamba mimi ndo niko responsible kwa ajili ya kila kitu, lakini tunashirikiana sana na Nahreel anatoa msaada mkubwa mno. Ndio maana unakuta vitu vyetu vinaenda kirahisi kwa ajili hata kama kukiwa na watoto anajua responsibilities ambazo mimi natakiwa nizifanye, lakini yeye anakuwa ni msaada mkubwa. Kwa hiyo nitasema kwamba nitampa Nahreel credit kubwa zaidi hata kwa ajili kwenye familia zingine najua sio hivyo, mwanamke lazima upambane, ufight, ubalance hivyo vitu vyote, lakini sisi ushirikiano wetu umetusaidia sana.
Na Real leo anatabasamu maanake sifa zote zinakuwa.
Naam. Anapewa sifa kweli.
Leo itabidi ununue zawadi kubwa sana, eh? Aika amefanya kazi.
Bila shaka, bila shaka ni familia ya Navy Kenzo hiyo tukiwa tunasema nayo hapa katika ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili.
Naam.
Lakini sasa tunaye mwimbaji wa Injili Christina Shusho. Christina Shusho amekuwa kwa ndoa kwa muda mrefu pia, ndio huyo hapo anatabasamu, amekuwa akiwasikiza Navy Kenzo na yeye akitabasamu akiwa pale kando. Christina Shusho, labda utueleze kifupi tu, umekuwa kwa ndoa kwa muda gani na wewe hali katika ndoa yako imekuwa vipi?
Nimekuwa kwa ndoa yangu zaidi ya miaka 20 sasa,
Wow.
na hali ya ndoa yangu ninamshukuru Mungu kwa kipindi chote nimeona mabadiliko, improvement. Kuna wakati vurugu vurugu, yani mambo yaeleweki, lakini baadaye mambo yanatengenezeka na maisha yanaendelea. Na ambacho ninakipenda ni kwamba kila nilichokipitia kwangu mimi kimenitengeneza kuwa nilivyo leo, lakini kimebaki kuwa ni historia na ushuhuda kwa watu wengine.
Kwa maoni yako Christina, unaona kwa nini mahusiano ya watu mashuhuri huwa si sana kuweza kudumu? Mara nyingi kunakuwa na vurugu hapa na pale, alafu unaona watu wametengana tayari. Sababu unaona ni zipi zinazochangia?
Mwanzoni hata mimi nilikuwa sielewi kwa nini inakuwa hivyo, kwa sababu nilikuwa na maswali sana kwamba unapoanza mahusiano na mtu mnapendana, yani usingependa umuone mwenzio anaumia au chochote kibaya kinamkuta. Lakini baadaye mambo yanabadilika. Nilikuwa najiuliza sana, lakini kiukweli nilifika mahali mimi kama Mkristo nisoma Biblia, mahali ambapo labda wachungaji walikuwa hawaniambii sana. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 30 unasema, Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake kwamba acha vyote mnanifuata mimi, hapa duniani mtapata 100% magari, majumba, familia, lakini pamoja persecutions. Kwa hiyo unapata furaha, ukubaliane na udhia. Kwa hata kama umeomba mume, ujue utapata mume mzuri, lakini pamoja na udhia. Kama umeomba mke, utapata mke mzuri pamoja na udhia. Mimi nilivyojua jambo hilo nilijiandaa kwamba oh, kumbe nimeambiwa nipate mume mzuri lakini na matatizo yameambatana naye.
Asante sana Christina Shusho.
Basi nilikuwa tu na amani na nikajipanga. Yeah.
Naam.
Matatizo yanakuja wakati ambapo umepata kitu kizuri. Lakini sasa tafakari hili, wakati ambapo jamii inaendelea kutafakari suluhu za changamoto hii ya misukosuko kwa mahusiano ya watu maarufu kama vile wanamuziki, waigizaji na hata wanahabari kama sisi, bado kila siku ndoa zinavunjika, talaka zinapeanwa, wapenzi wanakosana na kuachana.
Yeah.
Tumeuliza baadhi yao ni kwa nini hali iko hivyo. Hebu sikiliza maoni yao.
My opinion on this ni kwamba vitu viwili naweza kusema it boils down to trust. Actually kitu kimoja naweza kusema kwamba it boils down to trust for me. Trust issues ndo inaleta problems kwenye mahusiano mkiwa wote wawili ndani ya entertainment industry.
Kitu mimi naweza sema ni kwamba kuna kuwaga na expectations kwamba mtu anafikiria nikiwa na huyu mtu maisha yatakuwa hivi, then anakuja kwa maisha yako anakuta hayako vile alikuwa ana expect. Like sisi ni watu ambao tunasafiri sana, ni watu ambao tunakuwa na sessions studio mpaka usiku wa manane, ni watu ambao mashabiki zetu, like kama mimi sasa ni mwanamume, mashabiki percentage kubwa ni wanawake.
Hapo ndo wivu nao unaingia. So naweza sema sana sana ni mpaka upate mtu ambaye atakuelewa na ataelewa hii ni kazi yako, na wale wanawake wote ambao wanakuwa wanakusifia ama wanakufuata wanataka picha na wewe ama wanaku inbox ama wanakusifu tu ni kwa sababu ni mashabiki wako. So
Naam, ni Susumila huyo msanii kutoka Kenya akizungumzia changamoto. Anasema sisi wasanii bana tunakaa studio, mashabiki wetu wengi kama wewe ni mwanamume ni wanawake. Susumila hapo amegonga point ya maana sana. Kweli kabisa. Tanasha Donna awali ametaja kwamba na wengi wanapomtaja Tanasha Donna wanajua wanamuhusisha na kaka fulani kutoka Tanzania. Na amesema yeye kwamba kutokuaminiana, trust, anasema hiyo ndio shida kubwa katika mahusiano. Hamida.
Naam, moja kwa moja nitaangalia baadhi ya jumbe zako ambazo umeweza kutuma katika ukurasa wetu wa BBC Swahili. Nakaribisha maoni yako pia vile vile. Anasema Kapelo Mbega kwamba watu hawa huwa wanaigiza ama wanaimba, basi hata mahusiano yao yanakuwa kama wanavyoigiza au kuimba, kutoa matoleo mapya, ndio maana ndoa zao huwa hazidumu. Nako kuna maanake nako kunakuwa ni kuigiza tu. Asante sana, mimi nawapongeza sana. Asante ni Solomon Alex Fundi, shukran kwa kuwa nasi. Joseph, asante sana, pamoja na Mudi Dadi, asante kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki.
Naam, basi moja kwa moja turudi kwa Navy Kenzo ambao kama tulivyotaja hapo awali ni familia ya wasanii. Navy Kenzo, umesikia, nianze nawe na Haril, na kuona unatabasamu hapo, lakini nafikiri umesikia alichotaja Tanasha Donna kwamba wasanii hususan nyinyi wa kiume mnakuwa hamwezi kuaminika.
Yes. Yes.
Yani wanasema kwamba kama alivyotaja yule kaka katika ujumbe kwamba mnaigiza hata katika mapenzi. Ili ungezungumziaje wewe?
Yes. Ufame, yani maarufu unakujaga na matatizo mengi, na sisi binadamu hatujakamilika kabisa. Kuna vishawishi vingi kwenye mziki. Kama nimemsikia Susumila alivyosema, kama mimi mvulana, kwa hiyo una expect mashabiki zako wengi ni wasichana. Kwa hiyo kama mama la mama kidogo anakuwa na wivu fulani akiwa zile DMs na nini, mtu anakusifia, hiyo pia inaweza kuleta matatizo. Lakini mimi namshukuru Mungu, nimeweza sana kumuhusisha Aika kwenye kila kitu, kwenye maisha yangu ya social media, kwenye kila kitu, ana password yangu ya simu, ana nini, yani tumemhusisha kwenye kila kitu ambacho mimi nafanya, ili akiona hata kuna mwanamke amekuja pale anakwambia kitu, ananiambia mama, ona ndo hivyo.
Hamida, hebu Hamida ongea na Aika kidogo. Maanake namuona pale anatabasamu, anaona we.
Yani kuna watu wengine wameshtuka huko kwamba kumbe password pia ipo kule imepeanwa.
Najua.
Sasa Aika, changamoto gani mnazopitia? Kwa sababu umesikia sana kama mwanamme Nahreel anakuwa pengine ana mashabiki sana wa kike, na wewe pia vile vile ni mrembo, pengine una mashabiki wengi wa kiume. Sasa changamoto ni zipi katika ndoa yenu, hasa ikiwa nyinyi ni wawili ambao mmekutana pamoja na kuamua kufanya mziki pamoja?
Mimi na Nahreel hatukukutana ndani ya sanaa, tulikutana nje ya mziki, na hiyo ndio ilikuwa advantage yetu kubwa. Tumeingia kwenye mziki kama vile tunafanya tu biashara nyingine yote.
Naam.
Tunafanya kile tunachopenda, tuna enjoy. Kwa hiyo changamoto kwa kweli upande huo hazikuwa kubwa sana, because tulikuwa tayari sisi tuna bond, tuko pamoja kama hivyo wanavyosema, tunashirikiana kwenye kila kitu. Lakini inabidi unipe password yako ya benki pia.
Umesikia, sio Facebook tu.
Kwa hiyo changamoto kwa kweli sio nyingi sana, nyingi inatokea labda studio kwenye kuperfect na kuhakikisha kwamba kazi inatoka nzuri, na Nahreel ni perfectionist, anapenda kazi nzuri.
Naam.
Kwa hiyo changamoto zinatokea upande wa kazi tu, lakini upande mwingine wa mapenzi, mahusiano na vitu kama hivyo inakuwa hakuna, because tumeshazoea mashabiki zetu, tunawajua. Sometimes tunakaa tu kucheka, sometimes hadi namwambia bwana mjibu huyo hana nia mbaya, because Nahreel pia sio mtu wa social media. So inabidi sometimes pia ni mguide jinsi ya ku deal na wasichana ili wasije wakamchukia kumuona pia ni mtu mbaya zaidi. So it's just a life sisi ambayo tumeshaizoea.
Asante sana Aika kwa kuweza kutupatia mtazamo huo. Sasa niseme hivi kwamba kando na kuwa mke na mama wa watoto watatu, Christina Shusho amekuwa katika sanaa ya mziki kwa zaidi ya miaka 15 sasa, na bado Shusho ni jina kubwa. Wimbo wake Litapita ni mojawapo wa nyimbo zinazosikilizwa sana katika chaneli yake ya YouTube kwa sasa.
Dunia, hofu imetanda dunia, huku na huku mambo yamebadilika, mambo ni tofauti, tamaduni zetu si kama mwanzo, si vile tulivyozoea. Aliye nacho analia, asiye nacho pia analia. Tajiri masikini tumekuwa sawa, si vile tulivyozoea. Hili nalo litapita, oh, oh. Litapita, eh, eh. Litapita, oh, oh, oh. Kutapambazuka, hata hili litapita, eh, eh. Litapita, oh, oh. Litapita, oh, oh, oh. Asubuhi yaja, hili nalo litapita, eh, litapita, litapita tu, litapita tu, kutapambazuka, hata hili litapita, litapita tu, litapita, litapita tu, litapita, litapita. Asubuhi yaja.
Tamu sana hiyo ya Christina Shusho, Litapita, ni mojawapo ya nyimbo zake ambazo kama tulivyotaja maarufu sana kwa sasa katika mtandao wake ama ukurasa wake wa YouTube.
Kabisa.
Christina Shusho amekuwa katika ndoa kama alivyotaja miaka 20 sasa. Kuna wakati Christina Shusho ushawahi kutamani kutoka katika ndoa yako? Kuna wakati ushaifika mahali ukasema ai, wacha niende,
Sana
Naam, tueleze kidogo.
kisha nini kikakufanya uendelee kukaa?
sana. Kwanza namshukuru Mungu nina washauri wazuri sana. Nina watu ambao wanajua nina hasira au niko sawa. Kwa hiyo nilipokuwa nimefika mahali nimefunga mizigo yangu niondoke, walikuja wakanitafuta wakaniambia uendi mahali. Na mimi nimeweka nidhamu ya kuwasikiliza washauri wangu. Walinipa sababu za kwa nini nisiende.
Umesema vizuri.
Wakati huo nilikuwa si, yeah.
Naam. Endelea, endelea, endelea. Wakati.
Wakati huo nilikuwa sizielewi sana hizo sababu, lakini niliamua niwasikilize na kuwaheshimu wanachonishauri. Lakini baadaye nikaja nikagundua walikuwa watu muhimu sana na walichokuwa wananishauri kilikuwa kitu sahihi.
Naam, Christina, unajua wakati mwingine unapopata matatizo kwenye ndoa, unahitaji watu kama vile unavyosema kwamba nilikuwa na washauri wazuri ambao ule wakati ulipofika nilipojisikia hapa nataka kuondoka wakanituliza. Sasa hebu tueleze washauri kama hawa ni kina nani, ndio ndiposa kama kuna watu ambao wana changamoto wajue mahali gani pa kukimbilia.
Washauri kama hao lazima awe ni mtu ambaye kwanza amekuzidi umri, experience, amekuzidi vyote, kwa sababu yale unaotarajia kuyafikia wao walishayafikia. Maisha unaotarajia kuyaendea wao walishayapitia. Huyo atakuwa na vitu vya kukuambia ambavyo ameshaviishi. Kama alikosea asingependa wewe ukosee, na si lazima wewe wazazi wako. Ni kweli wazazi wana sehemu nyingine kubwa, lakini mimi hawa ilikuwa ni ndugu, jamaa na marafiki ambao wao wanafanya kazi hiyo kubwa ya kunishauri, watu wanaonipenda na wanaonitakia mema.
Nafikiri ametaja wazo la muhimu sana Hamida, kwamba kuwa na watu ambao wanaweza wakakupatia ushauri, watu ambao wamekuzidi umri, wamekuzidi maarifa. Hapo ndo tunakosea, manake sisi wengi wetu washikaji wetu tu ndio watu ambao tunakwenda kuwauliza, oya vipi bwana, amenikosea huyu, nifanyeje?
Kwamba ondoka, ondoka, usikubali.
Na
Yaani hapo huyo amekuzoea. Hivyo ndo unavyoambia.
bwana, wacha tumuulize hilo swali Aika, wakati ambapo nyinyi mnapitia changamoto katika uhusiano wenu, kuna wakati ambapo wewe ushawahi na wewe ukafunganya virago vyako ukasema huyu Nahreel amezidi, mimi narudi kwetu?
Kwa kweli bado hiyo stage haijafika, lakini mimi naishi na kitu kimoja kinaitwa suluhisho. Kwanza kitu chochote kinachotokea kibaya lazima nitafute, najua kila kitu kina suluhisho. Suluhisho ni nini?
nini, solution ni nini, kukitatua hicho kitu ni nini, kabla sijaanza kumlaumu mwenzangu, kabla sijaanza kulalamika, kugomba, kuchukia. Kwa hiyo naamini kwamba nikikaa nikituliza akili kabla ya kupanic naweza nikapata solution. Naamini kila kitu kina solution. So hivyo ndio jinsi ninavyokuwa naenda. Na pia mimi nina pia na watu wawili watatu ambao pia nami nakuwa nawauliza maswali mawili matatu kupata ushauri. Because of course kama dada alivyosema, sisi ni binadamu, tunahitaji watu ambao wana experience zaidi, tunajifunza kwao.
Yaani Aika, unataka kuniambia hakuna muda, wewe umepita kushoto na Rila kapita kulia, kila mmoja na shughuli zake pale nyumbani.
Labda hili swali Hamida tumuulize Nahreel, maanake nimemwona akitabasamu sana.
Na Ril.
Nahreel kuna wakati inaonekana ashaitaka kumtimua Aika.
Yani ukikaa hivi mwingine akipita sitting room wewe unapita na dining, eh?
Kusema kweli, situation kama hizo zipo. Hamwezi mkawa mnapendana msigombane. Na mimi namshukuru tu Mungu aziye kufikia hatua ile ambayo eti Aika ameondoka kwenye mara tunapoishi. Kwa hiyo lakini tunagombana vitu vya kawaida kama binadamu, sometimes tuendani sawa. Tunaweza tukaamua kitu tunataka tufanye kitu, labda Aika na wazo lingine. Haya mambo yapo, nisiongee uongo.
Naam, asante sana. Huyo ni Navy Kenzo ambao ni Nahreel na mkewe Aika. Na labda kile ambacho watu hawajajua ni kwamba yeye majina yake kamili Emmanuel Mkono, alizaliwa Disemba 12 mwaka 1989 jijini Dar es Salaam, Tanzania. Awali alikuwa anajulikana yeye peke yake kama Nahreel na alikuwa na kundi lake la Power One. Baada ya kundi hilo kuvunjika, Nahreel na mpenzi wake Aika waliunda kundi lao la Navy Kenzo ambalo limepata umaarufu mkubwa sana, si Tanzania tu bali kote duniani. Mojawapo ya nyimbo zao maarufu zaidi ni hii hapa, Katika, waliomshirikisha Diamond Platnumz.
Nina midadika ya rumba, kibao kata kinyonga, mfukoni na mavumba, lungu ndichili na sunta, eh. Yani bo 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 bo, kana niko shagaro oh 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 oh. Yani nasimama de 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 de, kakitingisha wo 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 wo. Baby girl dance for me one time, ni unofeni kunata, tena jifunge na ngata, zile za kibao kata. Baby girl dance for me one time, ni unofeni kunata, tena jifunge na ngata. La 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 la. Katika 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 katika.
Yani katoto kami kako ndindindi kamekazika ningingingi nyuma mbwi kako mbwimbwimbwi kana misifa shangingingi likavizya kitambo leo kamenasa chambo takapakia na mgando kajegeje karambo.
Naam, Hamida, usijisahau tuko katika kipindi.
Kibao yani nimekumbuka nikasema Hamida tulia. Asante sana kwa wale wote ambao wameweza kujiunga nasi kwenye ukurasa wetu wa BBC Swahili. Endelea kutuma maoni yako na maswali, tutaendelea kuyajibu na kuangalia namna unavyoeleza yako. Solomon Njiku Wanzaga amesema nimekuelewa sana Shusho, na mimi mpaka mida hii nimeanza kujifunza, na leo nasikiliza na mke wangu kwa makini sana ushauri wako. Asante sana. Mungu anachukia kuachana kwenye ndoa, kwa hivyo msifikirie kuweza kuvunja ndoa.
Pendo Asenga anasema jamani, hawa wasanii kina Kenzo wanajielewa sana, sawia tu na Shusho, na anasema wameongea pointi za maana sana, mimi nimewasikiza. Sasa kama ulivyotazama hapo ni wimbo ambao wimbo huo unaye Aika, Nahreel pamoja na Diamond, yani ni ushirikiano na Navy Kenzo na Diamond. Na wakati wa nyimbo kama hizi zikitengenezwa, kunakuwa pale na wadada wapo pale, unajua watu wanacheza cheza, unamwona Nahreel anavyotabasamu, manake najua madume mara nyingi kunapokuwa katika jukwaa ukicheza cheza madada shakurukia na nini, na hizo mara nyingine ndio huleta changamoto katika mahusiano ya watu maarufu. Mtu anaanza kuona huyu mpenzi wangu mbona yeye anashikwa shikwa sana kushinda anavyonishika mimi. Nahreel, wacha nianze na wewe, changamoto hizi katika nyumba yenu mnazipitia vipi? Manake mkeo pia anapokuwa jukwani kuna waume labda wanamwangalia alafu inakuwa tatizo. Wewe unazipitia vipi?
Kwa kweli sehemu ambayo mimi niko huru kufanya mambo kama hayo ni sehemu hizo, stejini na tunapokuwa tunashoot video.
Nahreel we.
Nadhani nakwambia ukifanya mbele ya mama na mama, kwa sababu pale ni kazini, na sijawahi kuona akimaindi.
Na nadhani kwa sababu anaona uko kazini, hajawahi kuleta sura ile ya wivu au nini, kwa sababu anajua ni kazi tu, inabidi itokee ifanyike ili tusonge mbele. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo mimi ruksa kushika
Naam. Ruksa. Aika, wewe.
Kwa hivyo pale unakamata, unajua hapa nikiacha nafasi hii ikienda imeenda.
hapa.
Aika anamtizama kweli. Aika anaona, oh, kumbe mimi nakupa ruhusa, kumbe ndio unafurahi. Aika, wewe unachukuliaje wakati ambapo unamwona mumeo pale, mpenzi wako pale amekamata akakamatika?
Mara nyingi sana kwenye video zetu unakuta behind the scene ukiangalia unakuta mimi ndo mshawishi mkubwa wa scripts kama hizi. Hata hiyo kwenye ngazi alipokuwa na huyo dada hapo ilikuwa ni idea yangu.
We.
Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana mimi nashawishi ili kazi itoke vizuri. Cha muhimu kazi itoke vizuri. Na tukiwa stejini tena mimi ndo namchagulia wale wadada wazuri kabisa ili watu wa enjoy. Cha muhimu watu wa enjoy, hiyo ni kazi. Yani kwa kweli sisi haituumizi kabisa. Sijui najua mnaweza mkaona kama ni kitu cha ajabu, lakini it's something that sisi tumekizoea, tunakiona ni kitu cha kawaida kabisa na tunakienjoy kufanya bila matatizo yoyote.
Naam, sasa nitamrudisha Christina Shusho ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Shusho, swali hili ni lako. Wakati gani mtu anapaswa kusema imetosha hii kwenye ndoa naondoke? Kwa sababu tumezungumza changamoto nyingi na wakati mwingi unapata changamoto zile ambazo huwezi kuvumilia zingine. Kwa hivyo ni wapi ambapo pakifika tuseme hapana, hapa nimeosha mkono?
Hakuna mahali ambapo unatakiwa kusema hapana, kwamba pametosha. Mpaka kuingia kwenye jukumu la ndoa ni la maisha, kwa sababu hakuna namna unaweza ukawa unaonja hapa leo, uende pale kesho, uende pale kesho kutwa. Na nasema hivi kwa sababu nimekuwa nikijifunza sana kwa wenzetu Waislamu ambao wao wanaruhusiwa kuoa hata wake wanne. Nilitegemea kwamba matatizo yao yameisha kabisa, lakini kumbe baada ya mwanaume kuoa mwanamke wanne bado ni kama ameenda kuchochea moto zaidi, anakuwa na matatizo zaidi kuliko hata yule aliye na mmoja. Kwa mimi langu naloweza kusema hakuna mahali ambapo naambiwa sasa nimefika mwisho. Hakunaga kufika mwisho. In fact ukifika mwisho hapo ndio mwanzo mzuri unaanza. Kwa sababu wote lazima mnafika mahali mnasema okay, wacha basi tutengeneze haya mambo. Kwa experience yangu mimi, nilipotaka kufika mwisho ndipo nilipoona mwanzo bora na wa furaha. Kwa sababu tayari mwenzangu alinijua, alijua wakati nao kuwa na hasira, na mimi pia nilijifunza mapungufu yake, na nilichofanya niliamua okay, tukae na tuambizane kwamba kila mtu sasa tumejuana, mimi udhaifu wangu ni huu na wewe wa kwako ni huu, nitaulinda udhaifu wako na wewe pia uulinde udhaifu wangu.
Bila shaka. Naam, asante sana. Twende kwa Kenzo, Nahreel na mkewe Aika, na tuulize tu maswali ya kumalizia sasa. Ushauri wenu ni upi? Tuanze na wewe Nahreel. Ushauri wako kwa wanandoa ambao ni watu maarufu, watu mashuhuri, ungetaka kuambia nini ili wakabiliane na changamoto na wafaulu?
Nahreel kidogo
Naam, tuanze na wewe
Aika.
alikuwa amepata, yeah, okay, sasa mimi.
Aika.
Sisi kama wanawake pia mara nyingi tunadhanigi tunaonewa, tunakosewa, na mara nyingi hatupendi pia kujishusha na kukubali kwamba pia na sisi tuna matatizo na tuna our own issues. Kwa hiyo mimi kama msichana kuna vitu vingi nimejifunza kwamba sisi wanawake pia ni chanzo kikubwa, na tukijifunza tukajishusha, tukaangalia matatizo yetu ni yako wapi na kuamua kukubali kwamba na mimi nina matatizo na mimi nimefanya hili kosa, na tutashindwa kufanya vitu vingi au kuendeleza ndoa zetu. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanamke pia ujue tatizo lako liko wapi, ujishushe, uombe msamaha pale unapokosea, na pia pale ambapo unaona mwenzako amekosea mueleze. Atachukia, anaweza akaongea akalalamika, lakini at the end of the day atafurahia kwamba umemweleza ukweli. Hiyo mimi kwangu ndo advice kubwa sana ambayo ningependa kuambia wenzangu.
Asante. Asante sana Aika. Watu maarufu wanasifika sana kwa kutokuwa na ndoa au mahusiano ya kudumu. Aidha, ndoa nyingi za maseleb huchukua miezi michache tu, wengine hudumu kwa hata siku chache pekee. Karibu kila siku tunasikia juu ya ndoa mpya ya mtu mashuhuri inayoanguka, walakini kuna zingine ambazo hutoboa licha ya hali ngumu.
Lakini kama tulivyosema, ni muhimu kuwa na heshima na upendo wa kweli katika ndoa ama mahusiano, na ukifanya hivyo huenda ukawa kama Nameless na Wahu, Nameless na mke wake Wahu, ambao licha ya kwamba wote ni wanamuziki kutoka Kenya, mwezi huu wameweza kusherehekea miaka yao 15 katika ndoa yao. Kwa niaba ya wageni wetu Christina Shusho ambaye ni mwimbaji wa Injili kutoka Tanzania, pamoja na familia ya Navy Kenzo ambao ni Nahreel na Aika, wote wanamuziki kutoka Tanzania, anasema shukran sana kwa kujiunga nasi. Jina langu ni Hamida Abubakar.
Nami ni Ron Clifford, kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki nasema asante sana kwa kuwa nasi.
Naam.
Pendaneni tu.
She down for life, she the rock, said she gonna be the one for me. Yeah. All along it was a lie, 'cause you only give a damn for me. Yeah. I be your guy with a no limitation, if you only there for me. I realize that it's all in my mental, we were never meant to be, yeah. Why now, yeah? Why you on my phone, why now, yeah? Why you coming back right now, yeah? Why you in my head, why now?